Basi unaweza kuketi hapo ulipo. Asante Roho Mtakatifu. Ya leo tutakwenda kujifunza neno la Kristo Yesu ambalo nasema kwa kichwa chake ni wokovu wetu ni katika Yesu. Bwana asifiwe sana. Wokovu wetu ni katika Yesu Kristo. Wokovu wetu ni katika Yesu Kristo. Tutasoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura yake ya 4 mstari ni wa 11. Asante Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume, tusome hapo. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 11. Matendo ya Mitume sura 4 mstari wa 11. Matendo ya Mitume sura 4 mstari wa 11. Inasema, tuanzie ule mstari wa 12. Inasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina lingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa sisi. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Haleluya, watu wa Mungu. Wala hakuna wokovu na wala hakuna jina lingine chini ya uso la jua ambalo tulipewa wanadamu kuokolewa kwalo. Mtu wa Mungu, jioni ya leo, yamkini unasikia sauti hii. Wokovu wa mwanadamu uko ndani ya Kristo Yesu. Kwanza kabisa, Mungu alikusudia sisi tuishi katika yeye. Alikusudia tuishi maisha ambayo yamejaa makusudi yake. Lakini kwa sababu ya anguko, mwanadamu tukaingia katika upotevu, tukapoteza kusudi. Haleluya, watu wa Mungu. Tukapoteza lile kusudi ambalo Mungu alikusudia mimi na wewe jioni ya leo unayesikia sauti hii. Mungu alikukusudia uishi maisha yana mfanano na yeye. Alikusudia tuishi maisha ambayo yana vile vitu vyake, yana kila kilicho chema kutoka kwake. Lakini anguko la mwanadamu Adam na Hawa likapoteza dira ya mwanadamu, tukaingia kwenye mikono ya adui. Tukapoteza fursa ambayo Mungu alitukusudia. Yale Mungu ambaye alikusudia yazaliwe, yaje tuyaishi maisha ya amani, maisha ya utele, maisha ya furaha, maisha ya kicheko, yakapotea, yakawa hayapo tena. Lakini Yesu Kristo, kama neno la Mungu linavyosema ya kwamba huyu Yesu Kristo alikwisha kuchinjwa kabla hata kuwekwa misingi ya ulimwengu. Yesu alikwisha kutolewa sadaka ili awe mkombozi wa wanadamu kupitia anguko la Adamu na Hawa. Na jioni ya leo kitabu cha Matendo ya Mitume kinakuja kudhihirisha kwamba chini ya uso wa dari la jua hakuna wokovu mwingine wote ule, na hakuna jina lingine ambalo tumepewa wanadamu ambalo tunaweza kuokolewa kwalo. Sio jina la dini, sio jina la watumishi, sio jina la mwanadamu, sio la bibi yako wala babu, sio jina la ukoo wa baba yako, ila ni jina la Yesu Kristo. Hilo ndilo ambalo linaweza kutuokoa na giza na mateso na magonjwa, kwa sababu Mungu alikusudia mimi na wewe, ewe mwana wa binadamu, tuishi ndani ya utukufu wake. Kitabu cha Warumi kinasema sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Haleluya! Sote tumetenda dhambi, mimi na wewe tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Yesu Kristo alikuja kurejesha kilichopotea. Alikuja kurejesha, kutuokoa katika giza, katika mateso, katika magonjwa, katika laana. Alikuja kutuokoa na kila namna vifungo. Yako magonjwa ya kuambata, e baba, yako magonjwa ya kushika kijana wa kike na wa kiume, yako mateso, ulienda pande zote, umehangaika, lakini jina la Yesu Kristo pekee ndilo ukombozi wako jioni ya leo. Jina la Yesu Kristo ndilo tulilopewa mbinguni duniani. Hilo ndilo jina tulilopewa na damu, jina la kutuokoa na magonjwa, la kutuokoa na mizimu, la kutuokoa na waganga, la kutuokoa na kila giza. Haleluya, haleluya, haleluya! Mtu wa Mungu, tuliumbwa kuishi ndani ya Mungu. Yesu anasema kae ndani yangu na mimi ndani yenu, na kila kae ndani yangu huzaa sana. Na akasema pasipo mimi hamwezi jambo lolote. Hatuwezi jambo lolote, mtu wa Mungu. Kama vile unavyoona samaki ukimtoa baharini, ukimtoa nje ya maji, hana uzima tena. Na wewe mtu wa Mungu, jioni ya leo, nje ya utukufu wa Mungu hakuna uzima, hakuna maisha, hakuna furaha, hakuna amani. Haleluya, haleluya.
Nje ya utukufu wa Mungu, wewe baba unanisikia, utalogwa, utapigwa zongo, utachanjwa chale. Lakini ndani ya Yesu Kristo hakuna uchawi wala uganga wala ushirikina, hakuna ulozi, hakuna kupigwa ramli. Oh, seketerebo shakarabo gloria. Yesu Kristo ndiye Bwana wa utukufu. Alikuja tuwe na uzima, tena tuwe nao tele. Ninasema uzima wa kiungu, siseme uzima wa kibinadamu. Hata wanyama wana uzima, kuku wana uzima, mbuzi ana uzima, lakini mbuzi ni kitoweo, kuku ni kitoweo. Lakini wewe mwana wa binadamu unatakikana uwe na uzima wa Mungu ndani yako. Uzima huo unaupata ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Hatuna maisha nje ya utukufu wa Mungu. Yesu anasema pasipo mimi hamwezi jambo lolote. Hamuwezi, hamuwezi. Hatuwezi kumiliki, hatuwezi kutawala, hatuwezi kuwa na vingi, hatuwezi kuwa na furaha, hatuwezi kuwa na amani. Yesu anawaambia wanafunzi wake, amani ninayowapa mimi ni tofauti na amani ya dunia. Dunia inatafuta amani usiku na mchana, vita kila kona ya dunia, wanatafuta amani, amani ya nchi. Umetafuta amani ya ndoa yako, mke wako hataki amani. Umetafuta amani ya ndoa yako, mke wako hataki amani. Umetafuta amani na ndugu zako, ndugu zako hataki amani. Lakini mtu wa Mungu, jioni ya leo, amani pekee ni ndani ya Yesu Kristo. Njoo kwake Yesu upokee amani. Acha kuteseka mama, acha kuteseka kijana. Oh, umetabika na kila namna, mateso yamekusonga. Njoo kwenye utukufu. Anasema Paulo, oh, sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Mwanadamu hatukuumbwa kubeba vitu vyovyote, tumeumbwa kumbeba Roho wa Bwana. Hatukuumbwa kumbeba mashetani wala majini, hatukuumbwa kubeba uganga wala hirizi, hatukuumbwa kubeba ushirikina. Tumeumbwa kumbeba Jehova, tumeumbwa kumbeba Yesu Kristo. Haleluya, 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 mtu wa Mungu. Hakuna jina lingine tulilopewa wanadamu, sio jina la dini. Dini ni mpango wa wanadamu kumtafuta Mungu, lakini mpango wa Jehova kumtafuta mwanadamu ni kwa njia ya Kristo Yesu pekee. Yesu alikuja akauvaa mwili, akasema mimi nipo, njoo. Anasema tazama, nabisha, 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 mtu akinikubali mimi Yesu Kristo, Mungu Baba na Roho Mtakatifu tunafanya makazi ndani yako. Yesu Kristo anakutaka jioni ya leo. Ni kitu gani kimefanya makazi ndani yako? Je, ni uchawi? Je, ni saratani? Ni ukimwi? Ni kansa? Je, ni majini yameweka makao ndani yako? Mpokee Yesu Kristo, mtu wa Mungu, jioni ya leo. Vunja, kataa makazi ya mashetani, kataa makazi ya magonjwa. Yesu Kristo Bwana wa uzima, ndilo jina tulilopewa na damu kuokolewa kwalo. Hakuna jina lingine, mtu wa Mungu. Hakuna jina lingine tulilopewa ila ni jina la Yesu Kristo pekee. Kwa hilo jina tunaokolewa, tumewekwa huru, tumesamehewa dhambi, tumetoka mautini, tumekuja uzimani, tumetengwa na uchawi na magonjwa na laana na maapizo yote na mashetani na mizimu. Ni kwa jina la Yesu Kristo. Sio jina la mtume wala sio jina la nabii, sio jina la dini yako, ila ni jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Hilo jina linaponya. Na kuambia mtu wa Mungu, acha kuteseka, acha kuteseka. Yatosha kama nini? Umeenda ulikoenda, wamekula hela zako, wakatoa unabii, wakakwambia lete hichi, wakakupa hicho unachojipaka na hicho unachokunywa. Lakini nakwambia Yesu jioni ya leo, mchukue Yesu akae ndani yako, aishi ndani yako. Yote yanayokutesa, haijalishi ni miaka mingapi. Oh, jioni ya leo Yesu Kristo yeye ndiye njia. Anasema mimi ndimi njia na uzima, mtu haji kwa Baba pasipo mimi. Yesu Kristo. Haleluya, mtu wa Mungu. Basi tusome tena andiko moja la kutupa kuenenda katika nguvu hiyo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Reketa shanderebe gloria. Riposikitarabo yenderebe gloria. Tusome tena kitabu cha Wafilipi. Wafilipi sura 4. Wafilipi sura 4. Wafilipi sura 4 mstari wake ni ule wa 6. Anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali pamoja na kusali na pamoja na kuomba pamoja na kumshukuru Mungu. Haja zenu zijulikane kwa Mungu. Haja zenu Katika kuomba na kusali, haja zako zijulikane na Mungu. Haja zako zimejulikana na waganga, yatosha. Haja zako zimejulikana na manabii, yatosha. Haja zako zimejulikana na ndugu zako, wanakujua una kansa, una HIV, umeathirika. Lakini jioni ya leo, mtuke Bwana fadhaa zako, mtuke Kristo Yesu hizo haja zako. Wanadamu hawawezi. Anasema katika Yeremia, amelaaniwa yule amtumainie mwanadamu na kumwacha Jehova. Rekete seketa mashaka daba gloria. Yes. Umewaeleza watu shida zako, mimi siwezi, mimi ni maskini. Haukuzaliwa maskini, ni kwa sababu hujarudi kwenye uwepo, kwenye utukufu. Yesu Kristo ndiye mwenye kufunua kusudi lako. Kusudi lako haliko kwa baba yako, haliko kwa wazazi wako, haliko kwa binamu yako, liko ndani ya Yesu. Mjilie Yesu Kristo, yeye atafunua kusudi lako na utayaona mapenzi yake kwenye maisha yako. Umewaendea ndugu zako mpaka wamekuchoka, wamesema umekuwa ombaomba, hatuwezi kukusaidia tena, kawasubiri ufe tu na ugonjwa. Si unajua ugonjwa una dawa. Mtuke Bwana fadhaa zako jioni ya leo. Wewe baba, wewe mama, unasikia sauti hii, najua umetoka mkoa fulani, umekuja kwa nabii fulani, lakini jioni ya leo rikobosaka onderebe gloria, mtuke Bwana, mtuke Bwana akuponye. Yatosha kama nini hayo uliyoyaendea. Wamekula fedha zako na kuku zako. Wewe unakula ugali na bamia, mganga anakula wali na kuku uliyempelekea. Unakula matembele, oh, mganga anakula kuku na jogoo, anakula wali na jogoo uliyempelekea. Uone hicho ni kini macho. Yesu Kristo, yeye ndiye Bwana wa uzima, yeye ndiye Mwokozi. Aliniokoa mimi, anaweza kukuokoa na wewe. Nilikuwa sifai, nilijikataa, nilikataliwa, akanambia mwanangu Richard, nimekuokoa, wewe ni mtoto wangu, nitakufanya kuwa mkuu. Na wewe mama, ewe baba, acha kuteseka. Riko saka anderebe gloria, riposike anderebe gloria. Asante Roho Mtakatifu, asante Jehova Shama, asante Roho Mtakatifu. Riko saka yandara gloria. Rapo sekete. Tukienda tena kile kitabu cha Waebrania, jioni ya kupokea muujiza wako. Anasema katika Waebrania sura yake ya 2 na mstari wake wa 3, anasema sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkubwa namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu sisi na wale waliosikia. Sisi je, tutapataje kupona? Hauwezi kupona na hiyo kansa, hauwezi kupona na HIV baba. Kijana, hauponi kwa maji, hauponi kwa kulishwa hichi na kile. Mpokee Yesu Kristo aingie ndani yako akuponye. Tutapataje kupona? Tutapataje kupona watu wa Mungu? Tutapataje kupona na mashetani na mapepo? Tutapataje kupona na mizimu na kila tufani ya dunia hii? Ni ndani ya Yesu Kristo. Yeye ndiye Bwana wa mabwana, yeye ndiye mtuliza dhoruba, yeye ndiye mtuliza dhoruba. Haleluya. Sisi je, tutapataje kupona? Tutapataje kupona? Hatuponi kwa sababu tuna fedha, hatuponi. Wako walioenda India wana fedha zao wakarudishwa wakiwa maiti. Walienda wana fedha, wana akaunti mabilioni kwa mabilioni, lakini fedha hazikufanya kitu. Anasema katika kitabu cha Mithali, uzima wa mtu haupo katika wingi wa mali alizo nazo. Uzima wa mtu haupo katika wingi wa mali. Utauza vyote, lakini shetani ameweka makamio kwako. Anachotaka ni wewe uje kwake Yesu, sababu ndilo jina tulilopewa. Hatukupewa pesa zituokoe. Pesa zituokoe, bali liko jina la Mesia, Kristo Yesu aliye hai, yeye aliyekufa sasa yungali hai milele, aweza kuokoa. Anasema kwa kinywa cha Paulo, kwa kuwa yeye aliteswa, aliteswa akafa, aweza kuwasaidia kwa wao mwende yao. Kwa kuwa aliteswa, aweza kuwaokoa kwa hao mwende yao. Jioni ya leo, baba, mama, kijana wa kike na wa kiume, umeenda ulipoenda, umeenda mashariki, kaskazini, kusini, magharibi, njoo sasa kwa Yesu. Hapa kwenye viwanja hivi ni bure kabisa. Shetani haogopi dini, haogopi pesa yako, haogopi wewe ni waziri, haogopi ni mkuu wa mkoa, hata kama ni mkuu wa nchi, ni afisa. Anachoogopa ni wewe kuwa ndani ya Yesu Kristo, ni uwepo wa Bwana maishani mwako, sababu hakuna jina lingine tulilopewa kuokolewa kwalo. Yapo majina mengi, lakini jina la Yesu ndilo jina lipitalo majina yote. Kwa hilo jina tumeokolewa, tumesamehewa dhambi, tumewekwa huru, tumetakaswa. Jioni ya leo ni ya kwako.
Jioni ni ya leo kwako wewe baba. Jioni ya leo ni ya kwako wewe mama. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Anasema kwa kinywa cha Paulo, leo hii mtakaposikia sauti, msifanye mioyo yenu kuwa mgumu. Mnaposikia injili hii, acha ugumu wa moyo wako. Usiseme nina dini yangu. Wokovu sio dini. Wokovu ni mpango wa Mungu kumwokoa mwanadamu kwenye tabu, kwenye mizimu, kwenye laana. Wokovu unatokana na Mungu, ni kipawa cha Jehova kupitia Yesu Kristo. Rakoseketa. Uko hapa baba, uko hapa mama. Unasema mtumishi, nimesikia. Nimeenda kwa watu wengi wenye majina, manabii na waganga, lakini nimesikia jina lako ndilo ukombozi wangu. Unamtaka huyu Yesu Kristo? Sogea hapa mbele, usione aibu. Njoo mpokee Yesu Kristo akuvushe. Acha kusita sita. Umeteseka, wewe ndio unaibika na huo ugonjwa. Wewe ndio unayejua kinachokutesa. Neno la Mungu linasema ya kwamba hakuna mwanadamu anayejua moyo wa mwanadamu mwenzake isipokuwa huyo mwanadamu mwenyewe na Mungu. Wewe ndio unayejua mateso unayopitia. Wewe ndio unayejua namna umehangaika. Jioni ya leo karibu. Njoo mpokee Yesu. Njoo sogea mbele. Usione aibu. Sakarabo shandere gloria. Asante Roho Mtakatifu. Karibu popote ulipo. Unasema nataka kumpokea Yesu. Na kabidhi maisha yangu. Yatosha na ulevi, umehangaika, ulevi umekushika. Oh, ukahaba na ushoga, umevuta bangi, yatosha. Yuko Yesu. Yuko Yesu jioni ya leo. Njoo usione aibu. Njoo. Huo ulevi umekutabisha, umeitwa cha pombe, umekuwa ni malaya, wanakuita malaya. Jioni ya leo yuko Yesu. Anasema sikuja walio wazima, nimekuja kwa walio wagonjwa. Acha kusita sita. Saa ya wokovu ni sasa, na siku iliyokubalika ndiyo hii. Saa ya wokovu ni sasa Bwana. Acha kusita sita, mtu wa Mungu. Wokovu ni wako binafsi. Yesu anasema itakusaidia nini ukipata ulimwengu mzima huu ukaukosa ufalme wa Mungu? Ndani ya Yesu Kristo ndimo kulimo na ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni ndani ya Yesu Kristo pekee. Sio kwenye miungu ya baba yako, sio kwenye mizimu ya kwenu. Huko ni kwenye miungu. Wamekutabisha, wamekuchanja chale, wamekupiga zongo, umeenda wamekufukiza, umevua nguo zote ukachanjwa chale. Jioni ya leo Yesu Kristo yuko hapa. Aliniponya mimi, akamponya na yule, akamponya na yule. Leo tuna kicheko, tuko madhabahuni, tunamsherehekea Bwana. Wanasema ulipotea, ulienda kwa dini ya watu wanaolia. Leo wananiita mtumishi, tuombee, tuombee. Tunajua una Mungu ndani yako, na wewe anatenda kazi ndani yako jioni leo. Kuna mtu mmoja bado ana sita sita kule. Kuna mtu mmoja anajishauri. Acha kujishauri. Acha kujishauri. Saa ya wokovu ni sasa. Saa ya wokovu ni sasa. Neno la Mungu linasema heri wafu wafao katika Bwana. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo, ukiondoka unalo tumaini. Nje ya Yesu Kristo hakuna uzima. Ukiondoka duniani una Yesu, oh, unaanguka mikononi ya mizimu, ya kuzimu. Lakini ndani ya Yesu kuna maisha sasa na kwenye ulimwengu ujao tunauendea. Kwa sababu Yesu ndiye aliyetupa maisha ya kuishi hapa, na ulimwengu ule baadaye tutakaouendea baada ya kuondoka hapa ni wa Yesu Kristo pekee, naye ndiye atakayetupokea kama watoto wake. Bado kuna mtu mmoja ana sita sita kule. Roho Bwana ananiambia kuna mtu ana sita, anasema watanionaje kwenye ukoo wangu? Mume wangu watanionaje? Wokovu ni wa kwako binafsi. Wokovu ni wa kwako. Acha kusita sita, utaondoka mwenyewe. Ulikuja mwenyewe, utaondoka mwenyewe. Hukumu utahukumiwa mwenyewe. Mume wako utaondoka kwa wakati wako, na wewe utaondoka kwa wakati wako. Wazazi wako utaondoka kwa wakati wao. Njoo usisite site. Njoo mpokee huyu Yesu, shujaa wa mashujaa, mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu. Yeye awezaye kuponya magonjwa. Hajawahi shindwa huyu mfalme. Hajawahi shindwa Mesia wetu. Hajawahi shindwa. Milele yeye ni Mungu anaishi. Yuko hai. Yuko hai Kristo. Yuko hai. Yuko hai hata sasa. Yuko ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba akituombea sawa sawa na neno lake linavyotuthibitishia. Mitume wote wamekufa, mifupa yao iko kaburini, lakini Yesu yuko hai. Yuko hai. Yuko hai. Robo seketa gloria. Kuna mtu mwingine naona bado anasita. Mtu wa Mungu karibu. Njoo mkimbilie Yesu. Yatosha.
Umeenda kwa waganga, waganga ndugu zako hawana msaada. Nakwambia leo hii wokovu unaopata hautajutia. Hautajutia. Hautajutia wokovu unaopokea leo. Wewe uliyekuja hapa mbele, asante Roho Mtakatifu. Wewe uliyekuja hapa mbele, umefika hapa mbele, umefanya uamuzi wa busara sana. Yaani ulichokifanya, Biblia inasema ni furaha mbinguni na malaika wanashangilia saa hii kwa mtu mmoja kurudi katika ufalme. Kumbuka nimesema Mungu alikusudia wanadamu tuishi ndani yake, lakini anguko likatutenga na Mungu. Tunapompata Yesu tunarejea kwenye ufalme tuliokusudiwa toka awali. Na wewe jioni ya leo unakwenda kurudi kwenye ufalme. Mbingu zinasherehekea. Kama mbingu zingefunuliwa hapa sasa hivi ukaona sherehe iliyoko mbinguni na malaika na jeshi lake, ungelishangaa. Yamkini wanaandaa karamu isiyoneneka kwa ajili ya wewe tu baba na mama uliokoka hapa. Iko karamu kule mbinguni. Ziko sherehe kwa sababu umerejea kwenye ufalme wa Mungu. Na yote uliyokuwa na kutesa, magonjwa, tabu zote leo hizi zimekwenda kupukutika. Haleluya. Nyosha mikono yako juu, nitakuongoza sala hiyo. Nyosha mikono yako kwa ishara ya kusarenda. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Sema Bwana Yesu kwa sauti kubwa. Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Leo hii nimepata neema tena ya kuisikia kweli yako. Na hiyo kweli yako inakwenda kuniweka huru. Inakwenda kuniweka huru. Bwana Yesu, asante kwa neno la uzima, neno la faraja, neno la ushindi uliloliachilia kwenye maisha yangu jioni ya leo. Bwana Yesu, ninakupokea. Ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaamini kwa moyo wangu na ninakiri kwa kinywa changu kwamba Kristo Yesu ulikuja katika mwili, ukafa na kufufuka, ukaniokoa mimi. Na yakabidhi maisha yangu kwako Bwana Yesu. Jioni ya leo nimetambua pasipo wewe Yesu siwezi jambo lolote. Yesu Kristo, tawala ndani yangu, ingia ndani yangu kwa uwezo wa Roho wako, na kukabidhi yote, kila tabu na mateso na mahangaiko na magonjwa na yatua kwako. Nimetambua ya kwamba wewe ndiye Mwokozi wa roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu. Na yakabidhi maisha yangu kwako katika jina la Yesu. Kuanzia sasa mimi ni mtoto wako. Mimi ni mtoto wako. Ninakushukuru kwa neema ya wokovu. Asante Bwana Yesu kwa wokovu katika jina lako Yesu.